Na mimi.
Cheki.
Si ujipende.
But nakupenda. Nakupenda.
Jipende, wachana na mimi.
Hapana, sikia.
Mimi napenda drugs.
Ah,
Alafu wana expect akuchange.
Mimi ndache.
Hey, what's up? It's your boy Yes. Welcome to the show, Laidback Conversations, where the conversations are nothing but laid back. So we have guests with me. So wacha wajiintroduce.
Anza na ladies.
Ladies.
Wazee, ladies wako ile side. Pole.
Hey, madam, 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 introduce.
Ah, funda, usiniite madam. So my name is Tiffany. I'm from. Anza tu.
Okay, what's up, guys? My name is Lucy. I'm from Wendani. Yes.
Akonyeri. Akonyeri.
Kwa majina ni Johny Alien. Hii ni episode ingine mpya. Hii fala ilisema itaweka link zetu hapo chini. Leo sisahau.
Nilisahau.
Wala usisahau.
Shit. I'm sorry, man.
Johny Alien, mi hata si mgeni. Wacha tuende tu next.
Next ni hapa.
Ni wewe, mimi si unajua simejiintroduce. Naitwa S.
Unaitwaje? Oh. Hata mimi naitwa S. Oh, jina yangu.
Eh, jina yako bwana.
Jina ya kisanii.
Mimi naitwa Timo.
Okay.
Aka.
Sawa, Timo, karibu show.
Asante.
Sasa, so today we are doing a reactionary video, and it's more or less the same. It's like we are reacting to videos and judging whether they are toxic or not. Just like giving our opinions. But I promise this channel is not about being toxic. We're not like toxic police, but we're just doing it, because we can. So we'll play our first video and we'll go around taking opinions. Yeah.
Okay.
Let's go, let's go.
Ask a man twice to do something that you asked him once, you're begging. That's what you're doing. You're begging a man to do something for you or to love you in a certain way. If he doesn't want to do it, baby, you go to whoever wants to love you the right way. Okay? That's my biggest pet peeve. The fact that women sit there and ask a man more than twice. If you have to mention that shit more than twice, you're begging. Why are you begging somebody that's supposed to be your boyfriend? If he's not doing it, mama, someone else can do it. Iemand anders.
He.
Wo amekasirika hadi akaingia mother tongue.
He.
Ananaifikisha.
He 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 he.
Mother tongue ancestors wameactivate.
Lakini cheki hiyo ni rehearse talk.
Wewe.
Eh?
Hiyo ni rehearse talk.
As in?
Mademu afunguangi roho hivyo.
What?
Atakwambia, lakini atakwambia na body movements, naweza kuambia direct na anakuwa anapita hizo makona. Lakini saa kwa video atasema hivyo direct.
Holy shit, that's even a good point. I'd not even thought about that. But they rarely, rarely utapata dem anakwambia kenye ana feel directly.
Ni ukweli. Si nika venye uanga mna nini, mna rehearse argument kwa kioo.
I don't rehearse arguments, but huwa wanafanya hivyo.
Mademu wengi, mademu wengi udu.
Yeah, huwa wanafanya hivyo. Yeah.
Sasa ni the same sana rehearse kwa nini? Kwa kamera, alafu sasa in person haizi do.
Aizi, imagine ni kitu tu like this is her. This huyu msichana ako hivi. Like this is her.
Unamjua?
Okay, hapana, but see, we all know psychology.
Oh.
Huyu msichana ako hivi. But it's true. Whatever she's saying, it's true.
Of which
It's true. You think it's true?
Yeah, it's true. It's true.
You think if you tell a guy something twice, you're begging?
Okay, there's some, okay, apart from the guys who forget a lot, there are some guys who forget, like wako na shida ya akili. But no, but you know, if a person really loves you, if you tell them once, that's enough.
Eh, eh,
Like the way a guy is is also the way a girl is. If a guy tells me not to do something and I repeat it, I'm disrespecting him.
Okay.
But yeah, if a guy does something that I don't want and I had already told him, that's bad. That's bad.
Hizo ndo opinion zako.
Yeah, she's saying the truth. Kama msee anakupenda, atakuheshimu to the extent ya kufanya.
Lakini unajua umesikia kenye amesema? Amesema
Yeah, if he does it, if he doesn't do whatever you want,
Enda next.
twice.
Aya, kwa hivyo
yes.
You're begging. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tu Timo.
Yeah. You're begging.
Ngoja kidogo tu.
Okay.
Eh?
Tunawaka.
You're begging.
Yeah, you're begging.
Tunawaka.
Aya, wacha tukam hivi na line. Haya, sema John.
sawa.
He. Mimi kwanza hata nashindwa niseme nini. Like udem ni kama okay, niko na options mingi sana zenye nafikiria.
Sema tu kenye utasema.
Udem ni either amedampiwa ama ana go through a lot ama relationship yake ni mbaya.
Oh, really?
Kuna kitu ili happen alafu badala ya kuprocess akachukua kamera.
Kuna unacheki
Ama iko ende ana advice watu wenye wako kwa relationship.
hebu kiasi
Na yeye ako nje.
Yako nje anaona mtu.
like unajua kama tablip kama Vivian Vivian, si unasema tunakumbuka tukifanya podcast, alikuwa anasema mademu wengi wakijaribu kama wanapitia kitu wako na various ways za kutoa hiyo anger. So tena inaweza kuwa udem ni innocent, siwezi mjudge, anaweza kuwa anapitia the same thing, but hii ndio njia.
Yeah.
Hey.
Good job.
Ukamwenjoy juu ameng'oa, ndio hiyo.
Mbele ya podcast,
Ancestors wamekaa.
We
mbele kwanza.
Ancestors wamekaa.
Aya.
Good job.
utablip. Check sasa.
Hakuna.
Sasa mi nafikiria nini, opinion nyingine ni maybe anapitia kitu na hii ndio njia yake ya kunini, ya kuitoa nje.
Cheki, fanya hivi, fanya hivi. Cheki venye tukireact kwa hizi video. Achana na context. Like, don't even think about the context, what they want. Just react to what you've heard.
Kile nimesikia nayo, hiyo ni noma.
Wacha kujaribu kumjustify, we react to what you've heard.
Si ni ukweli lakini.
Z, wacha tusikie react.
Ni ukweli.
Hebu sema opinion yako, noma kwa nini?
Like mbona ana preach nini bana? Ati kama boy wako asikii twice ni begging.
Imagine speaking.
Na ni boy wako. Kwani uko hapo ndo una test, uko attachment, una test, huyu atanipe, anipei. Wacha tuende next. Huyu ananipe, anipei, tuende next.
Bana Bedhe amesema you move on to the next. Awesome.
Hiyo makes sense bana.
Ho!
Udema makes sense.
Mimi kwangu venye nilisikia hiyo video, niliona huyu msichana alinisoundia kama mtu, judging by what I've heard, she sounds like somebody who's very entitled, kind of gave me some very self egocentric, yani ego vibes. As in, utasema aje ukiambia mtu kitu ati umwambie twice ati hiyo ni kubeg? Unajua hata hajatupatia context. Unaweza ambia mtu kitu once, huyu mtu labda ni kitu anang'ang'ana nayo, maybe it's a behavior this guy is struggling with.
Or maybe ana plan kukufanyia.
Yani you can't say ati when somebody does something twice you're begging. It's a very immature point of view, and it's a very immature thing to say, according to me. No, all offense to her, but no offense to anybody who's watching.
It's your opinion.
As in, it's my opinion. What I mean is, as in an advice mtu adump mtu mwingine juu amekataa kufanya kitu mara mbili.
So, yeah.
Sorry ni kukata kidogo. Alafu pia ni correct kama niko wrong. Like kuna time mingi si kama maboy hatupendangi kufanyia dem kitu juu ametuambia. Ni ukweli?
Yeah.
Na alafu unaweza tuambia once, unaweza tuambia once, tuifikirie tutaifanya.
Oh, okay.
Okay.
Lakini sasa unaweza unacheki vile anasema ati move on to the next. Maybe una move on to the next na mimi ndo naitayarisha. Endelea.
We naona ni kama kuna venye I think there are dimensions also to this question, because like anaweza kuwa anaongelea behavior, wewe unaweza kuwa unaongelea like a chore. To me it sounds like you're talking about a chore. Tuseme amekuja akakwambia enda utupe takataka. So akikwambia twice, yeah, haja specify.
Like ni vile tu hajatuambia, haja specify.
Mimi nimeichukua tuseme something nini, kama there's certain behavior this guy has that you don't like, and then unamwambia awache, and then you have to tell him the second time ati sasa umwache. To me that doesn't make sense. The only time mimi naweza advice mtu amwache ni kama Aziz jangoa jangoa jangoa, ni kama like the guy is not showing any effort of doing it. But kama ana show effort, people have a hard time unlearning things, unlearning behaviors, unlearning patterns that they have spent a long time learning.
I know.
That makes sense.
So ukisema ati twice uende, we hakuna relationship utakaa. Next.
Yeah, atapigwa.
Probably hata.
So, mi kwangu niangalia both ways.
Amepotea nini?
Yeah.
Huyo dem venye anabonga, anaongea ni kaa amejam.
Oh, okay.
At the same time unaweza kuta yeye alifallia the wrong person. Like ilikuwa form alipatwa kaa dem kwa barabara, umekatia dem ameingia box, and then wewe umeenda umemaliza shughuli zako. Kutoka hapo huyo dem ataniambia nini nisikie, unaget, atarudi atacomplain kaa huyo dem, sio? On the other hand, inaweza kuwa boys wake ni dwanzi.
Yeah, true.
Inaweza kuwa boys wake ni dwanzi.
Yeah.
Anaambiwa lakini hajui ataidu house. But huyo dem anafaa mfunze, sio?
By the way, kuna hiyo dimension pia.
Achana na dimensions. Twende next.
Yeah, si hapo ndo nilikuwa nasema like a relationship. Okay, mi najuanga like in a relationship, especially, okay, if you really love someone, like if it's mutual, you all try your level best not to disappoint the other party.
So like it's a two-way thing. Ni kama tu wewe chali, kuna behaviors dem yako hupendi zenye ako nazo, si ndio? So like let's say your girlfriend cheats, you found her cheating. Let's tuweke kwa hiyo situation.
Red handed.
Like ulimpata akicheat.
Ebu explain cheat. Niku like she's being
Cheating, eh?
Like cheating, we
eaten. She's being fisted. Ama like what is it physical?
Anal one.
cheat mentally and physically.
So what have I found her doing? Was it what is
You found her doing it both ways, mentally and physically.
Ayo, it's a wrap.
You found texts.
It's a wrap.
Kitu yako huyo si wako.
You found texts and you found her in bed with someone.
It's a wrap.
Kitu ya kwanza, kaa liko kwa bed na msee mwingine, hiyo si wako.
Ehe.
Kaa alikucheat emotionally, si wako. Ameshindwa tu kukuacha.
Tusi complicate vitu hapa. Si umesema like ukipata mse, like you have to understand someone so that you can. Me personally, if I find someone cheating at the first time, nitakusamehe. But my trust is gone.
Lord have mercy.
My trust, I will forgive you because according to you, this is, I'm answering according to you.
Utamsamehe kwa nini?
Like if I find someone cheating for the first time, if I find you cheating for the first time, I'm going to forgive you.
Okay.
For the second time, I'm going to forgive you. For the third time, I'm going, even though unataka huyu msichana akue.
Z.
Even though unataka, yes, even though unataka huyu msichana.
Z. Z.
Personally, if I find you, unacheki huyu msichana, I support her. Like if I tell you things, kama hautakuwa umetimiza na kuacha.
Ebu example ya vitu.
Z.
First of all, cheating, if I find you cheating, I just dump you
Hata mbili siko sawa.
Ngoja acha before endelee, let me tell you my point of view.
immediately.
You know what?
Yeah.
Personally, I believe in a relationship there is like boundaries that you have. In a relationship, you have boundaries that you don't compromise on, and then you have boundaries that you can't compromise on.
Yeah.
So if she's talking about boundaries that you can't compromise on, that's okay.
This is boundaries. Like we are all intelligent over here.
Nah.
She's speaking about that.
Hapana, huu msichana
A guy who doesn't show up on time, a guy who is emotionally unavailable.
showing up on time, showing up on time.
Hey, the small things matter.
Kwani au ni sisi?
I'm sorry. The small things matter.
Au ni sisi?
Cheki, cheki.
Small things matter.
Cheki, cheki. Kwa nda change hii ni haribu hii. Wewe uone hii uniambie ni change tena, una get?
Okay, a perfect example hiyo nini, a drug user, si ndio? Hii nayo ni different, like from what I was speaking about, like cheating. Msee anaweza kuwa na addictions za drugs and it's so hard for them to quit drunk. Sorry, quitting. Poleni, it's in the afternoon.
Ala, afternoon hakuna cha.
So like when it comes to, kuna vitu unafaa uelewe kama msichana pia. If I find you a drug addict, I won't ditch you simply because I told you to quit drugs more than twice. Because I know it's difficult. Like I said, I'm a human being and I want to...
Lakini wewe umenipata kama drug addict. Mbona unakaa kwa relationship na mimi? Kwani nini nakusumbua?
Juu nakupenda.
Ah, si ndio?
Nini nakufanya unipende na
Juu nakupenda.
Unafaa, wacha nikwambie. Unaona ka hiyo si ni ukweli.
drug addict? Mimi ni red flag, I'm a walking red flag. Ishia.
Mimi
Hapana.
Ishia, unadu nini hapa?
Okay. Sikia, unaweza kuwa drug addict chini ya
aha.
Na bado umekaa na mimi.
maji. Cheki.
Si ujipende.
But nakupenda. Nakupenda.
Jipende, wachana na mimi.
Hapana, sikia.
Mimi napenda drugs.
Alafu wana expect akuchange.
Mimi nda change aje.
Ishia.
Si, hii ndo tunaweza sema something that I can, siwezi kuacha juu ya hii.
So
I loved you and I knew a drug addict and I'm willing to change you. Sa hapa it's dangerous because it's either you change me from being a sober person into a drug addict or I change you, you see. So in such a situation, I won't ditch you simply because you're a drug addict. Instead, I'm going to try my level best to help you.
What?
You know, yes, I really am going to try because we ni
Okay. Okay. Okay.
Mi niliachwa juzi juu nimelewa.
binadamu, nimekupenda.
Mi niliachwa juzi juu nimelewa.
I salute you.
Mi hata mi naongea ukweli.
I salute you. I salute you.
Hiyo nitafungua roho.
Thank you.
I salute you.
Mi niliachwa juu nimelewa.
But huyu.